Tatu hivi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na kubwa zaidi kwa siku ya leo ni pambano la mahasimu katika soka la Bongo, Simba na Yanga, pambano ambalo linavuta hisia mashabiki wengi wa mpira miguu ndani na nje ya Tanzania, hasa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mapambano kama haya yako mengi sana barani Afrika. Kuna vita kubwa pale Cairo, Egypt, kati ya National Ahly dhidi ya Zamalek, na wenzetu wamefikia hatua ya kuleta mwamuzi kutoka nje ya Egypt kwa ajili ya pambano kama hilo. Kuna vita pia pale Afrika Kusini kati ya timu ya Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs. Kuna vita pia pale Ghana, Asante Kotoko na Hearts of Oak. Vita pale Kenya, Gor Mahia na FC Leopard. Ni baadhi ya michezo ya Simba na Yanga. Uwanja huu wa Taifa leo utashuhudia nyasi zikiwaka moto saa 10 alasiri, pambano kati ya Simba na Yanga, pambano la pili katika ligi msimu huu. Mwaka jana katika picha unazoiona hapo ni pambano la tarehe 1 mwezi Oktoba ambapo Simba na Yanga walitoka sare ya bao 1-1 katika mechi ambayo Simba walikuwa pungufu baada ya nahodha wao Jonas Mkude kulimwa kadi nyekundu na mwamuzi Sanya, na pambano lilipelekea fujo kubwa sana. Mashabiki wa Simba walivunja viti na serikali ikaamua kufungia uwanja. Sasa uwanja umefunguliwa baada ya kufungiwa kwa miezi mitatu. Simba aliingia gharama kubwa kukarabati vile viti vilivyovunjwa na mashabiki wao, na safari hii serikali imesema tatizo sio la vilabu, wewe shabiki utaonekana, kamera zimefungwa za kisasa, usidondoshe sindano, utaonekana, sembuse kufanya fujo. Kuelekea pambano hilo, na pia tukukumbusha kwamba unafahamu mwezi wa 3 tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani, nasi kwa kuwapa heshima wanawake, kwa kuthamini mchango wa wanawake, tumemwalika studioni binti anaitwa Salama Ngale. Salama Ngale huyu ni mchambuzi wa soka ambaye ni chipukizi, anachipukia, anafuatilia mpira miguu, nasi tukaona anapaswa kupata nafasi kama hii kupitia TBC1, na kwa uwezo wake wa kuchambua mpira hasa akiwa ni binti, anafuatilia mpira miguu. Mabinti wengi sana mpira miguu wanaukimbia, wanauogopa, lakini Salama anaufuatilia kweli kweli. Salama, karibu sana.
Nashukuru.
Hongera sana kwanza kwa kuwa mfuatiliaji wa soka.
Asante.
Unajua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani.
Yeah.
Unafahamu eh? Kama mwanamke unajivunia nini? Unajivunia mwanamke yupi ambaye ulikuwa kila siku unakuwa unasema da, natamani niwe kama huyu?
Wengi, Lakini katika tasnia nilikuwa na muhusudu sana mpaka sasa hivi Zuhura Yunus.
Wengi. Zuhura Yunus. Yani yule ndio yani role model anasema.
Ndiyo, lakini kwa sababu unajua wapo wengi, kwa kila mtu unatokana na vigezo ambavyo anavyo. Yupo mwingine anaitwa Aisha Yahaya.
Aisha Yahaya naye unampenda. Kwa Zuhura, Aisha.
Kwa inategemea kwa kigezo kipi. Lakini kila mtu ana sifa zake.
Na kwa wanaume? Kwa wanaume unamhusudu yupi?
Kwa wanaume
hujajua bado. Wote wako sawa.
Wote wako sawa.
Asante sana Salama. Naam, Salama, leo Simba na Yanga. Pambano ambalo wanasema Tanzania inatulia, yani inazizima. Kila mmoja anaangalia Simba na Yanga, mwanasiasa, mtoto mdogo, mfanyabiashara, mama wa nyumbani, kila mmoja ni Simba na Yanga. Wewe binafsi kama mchambuzi wa mpira miguu na michezo kwa jumla yake, mchezo huu unautizama vipi?
Mimi nautazama huu mchezo kwa pressure kubwa sana. Evans, naomba nikwambie.
Naam, Enoch Evans yuko naye radio. Umetoka radio ushakaa.
Huu mchezo ni unaleta hisia kubwa sana. Alafu hii sio dabi tu peke yake. Hii Afrika Mashariki kwa ujumla. Mtu anatoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi anakuja hapa. Tumezoea kuona watu wakitoka Morogoro, Tanga, Zanzibar. Hivi ninavyoongea mpaka ligi sasa hivi ligi ya Zanzibar imesimama sababu ya mchezo wa Simba na Yanga.
Na wote wanaumulika.
Wanaumulika huu mchezo. Kwa ni mechi kubwa sana na attention kubwa.
Na kwa namna pressure ilivyo, Simba walitoka wakaenda Zanzibar, wameweka kambi. Tumeshuhudia mambo ni ya kawaida kila mwaka. Yanga wakaona hamna Pemba, hamna wapi, wakakaa Dar es Salaam Kimbiji. Hizi kambi na safari hizi zinatija kwenye mchezo kweli ama ni mbwembwe tu?
Siwezi kusema kama zinatija au zinatija kwa sababu kitu ambacho kinatendeka ndani ya zile kambi mimi na tufahamu. Kwa sababu mimi na tunapenda mpira. Je, nini tunapata ndani ya mpira? Vilabu ndio vinajua. Lakini ukiangalia swala la Simba kwenda Zanzibar au Yanga kuto kwenda Zanzibar ni umekuwa utamaduni sasa hivi kwa vilabu vyetu hivi vikubwa. Ikitokea mechi ya Simba na Yanga, basi Simba akitangulia kwenda Yanga naye akafuata nyuma. Simba akienda Morogoro, Yanga anaenda hapa Unguja anajificha. Hii yote ni kutokana na pressure na hamasa ya huu mchezo wa siku ya leo. Ni mechi kubwa sana hii. Kila mtu anaitazama. Kwa kutokana na pressure kubwa ya huu mchezo, sasa vile vilabu vinaona sasa tufanyeje?
Unajua figisu figisu ni nyingi. Kwa kila mmoja anamulika mwenzake anafanya nini. Na huyu anasema huyu anafanya nini.
Na kila mmoja kufungwa hataki hapo.
Kila mmoja kufungwa hataki. Yaani mechi kubwa sana, na mimi naongea tena. Ni mechi kubwa, vitu vingi vinatokea siku kama za mechi kama hii ya leo ikichezwa. Kwa hiyo mimi naona ni utamaduni wa kawaida ambao tumeshauzoea. Ila vinaofanyika kwenye hizo kambi mimi na wewe hatufanyaje?
Hatuvifahamu.
Hatufahamu.
Kuna swala moja ambalo limetokea na watu wamekuwa wakibishana sana. Mwamuzi amechelewa kutajwa, katajwa jana mwamuzi.
Yeah.
Japokuwa kuanzia juzi usiku tulikuwa tunasikia kwenye mitandao nini, na wahusika walikuwa wanamficha mwamuzi kwa sababu zao wenyewe, lakini vilabu pia vilikuwa vinaanza kujua mwamuzi. Ni utamaduni ambao tunaona Tanzania tu, mwamuzi wa mechi hajulikani mapema. Wenzetu Ulaya, mechi ya mwezi ujao refa unamjua Manchester na Arsenal refa atakuwa fulani.
Leo kabisa.
Hili unaona linaleta kwa kasi gani unaona?
Mimi nafikiri kwanza Tanzania tuko sahihi. Sababu inabidi tujifunze kutokana na wenzetu wanafanya nini. Tunataka tu improve katika soka. Nini tufanye ili tufike mbali? Sasa ukiangalia swala dogo tu, kwa mfano kitendo cha kuto kumtaja mwamuzi, hii imedhihirisha dhahiri shahiri kwamba hata hao vioo ambao tuangalia kina CAF labda kina FIFA ambao wanatuangalia sisi kwamba sisi soka letu linakuwa sio la uaminifu. Eti sababu ambayo ameitoa ni kukopa figisu figisu. Figisu ambayo anazungumzia ni zipi? Labda rushwa, kumfuata mwamuzi, kumpa vitisho. Kwani hao wenzetu ambao wanataja hawaona hizi kashfa labda za kumtisha mwamuzi au za kufanya hivi. Kwa mimi naona kwamba Tanzania tumekosea tena sana tu, sababu mechi ya Simba na Yanga ni kubwa na ni nzito, kwani ndio hii ya kwanza duniani kutokea.
Hapana.
Tuna Al Ahly na Zamalek, tuna Manchester City na Manchester United, tuna Real Madrid, Barcelona, Atletico na Barcelona na Real Madrid.
Na Madrid.
Mbona hatuzungumzi kitu, hawafanyi kitu kama hicho? Kwa sisi hatujifunzi. Kwa mfano mdogo tu nikupe. Ukija Tanzania wakati ule wa usajili, wale wenye kamati za usajili Yanga, wanaanza kwanza kusajili, wakishamaliza sasa tumtafute mwalimu nani?
Za hivi vilabu vya Simba na Yanga. Alafu kocha anapewa timu.
Tutasikia leo leo hivi. Kesho Mungu. Wakati huo wenzetu wanapofanya, wanamleta kwanza mwalimu. Nini unataka? Mpunga huu hapa mezani.
Anapewa fedha pale, fungu la usajili.
Fungu la usajili.
Kocha anaamua yeye.
Fanya unavyoweza. Sisi tunachotaka ni ubingwa, makombe, rekodi na historia. Lakini sisi tunachokifanya tunasajili kwanza, alafu kisha tunamleta mwalimu. Kwa baada ya miezi miwili mchezaji ya wiki Simba mwalimu hamtaki, lakini au wiki Yanga akienda katika timu ya Mtibwa au ya wapi anakuwa na hit. Kivipi? Mfano mdogo tu ni Elias Maguri. Simba kwa Dylan Kerr. Ilikuwaje? Akati anakuja Simba waliona ni usajili mzuri. Lakini mwalimu alivyokuja hakuwa chaguo lake sahihi. Alimwacha na kwenda zake stand, sio alienda wapi huko. Alipokuja kwenye timu ya taifa alifanya makubwa wale kijana.
Naam.
Kwa watu wa Simba wakaanza kulia, oh, kwa nini amefanya vile mwalimu sio nini?
Au mfano kama wa Amissi Tambwe ambaye kila mechi ya Simba anawaumiza Simba.
Anawaumiza Simba.
Alikuwa Simba, kocha Patrick nani yule Mzambia Phiri akamwona hafai katika matumizi yake, kaondoka kaenda Yanga.
Akaondoka. Yes, Phiri. Hafai. Akaondoka.
Sasa anawaumiza kila mechi.
Tena kila mechi anawaumiza. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweka historia ya kuifunga Simba, kuifunga na Yanga. Tukumbuke kwamba Amissi Tambwe anafuata rekodi pia ya Emmanuel Okwi.
Ya Okwi naye.
Okwi alivyokuwa Simba alifunga Yanga. Alipokwenda Sports Club, alipokwenda Etoile du Sahel katika usajili wetu la Magumashi.
Magumashi akaja Yanga, si Villa Yanga, Akaifunga tena Simba.
Yanga.
Ilikuwa mtani jembe ile.
Akaifunga tena Mtani jembe akaifunga. Kwa pia Amissi Tambwe amefuata hizi nyayo ya kumfunga Yanga na pia amemfunga Yanga, pia amekuja amemfunga Simba.
Hebu tuache hizo figisu figisu salama. Mchezo wenyewe, kumbukumbu unaona katika picha hapo, hii ni mechi iliyopita Simba na Yanga. Huyo ndio Tambwe alifunga bao ambalo linadaiwa lilikuwa bao la mkono. Vurugu ikatokea uwanjani, mashabiki unaona aliunawa Tambwe. Mimi binafsi katika hii mechi nilikuwepo, nilishuhudia, nilimsifu zaidi Tambwe kuliko lawama za Simba. Wewe ulionaje hii? Mimi naona Tambwe mjanja sana.
Unajua kuna kitu kimoja, mimi naamini trick ni kitu sahihi sana katika mpira.
Ujanja ule.
Ujanja ule. Sasa ukiangalia kama pale wakati Tambwe amenao ule mpira, mwamuzi alikuwa wapi?
Mwamuzi alikuwa nyuma yake.
Alikuwa nyuma yake.
Naam.
Tuna wale malinesmen wa kushoto na wa kulia. Walikuwa wanafanya kazi gani? Kwa moja kwa moja, kwa sababu Hamisi alitumia uwezo wake wa kuzaliwa akadumbukiza mpira wavuni, na tukumbuke aliweka kwa mguu.
Hakufunga kwa mkono.
Alifanya hivi akaupindua, ukaja kutua mguuni akafunga.
Akafunga. Ni goli kabisa.
Ni goli. Na unanikumbusha hichi kitu wakati huo wa Simba na Yanga, kombe la Tusker. Ilikuwa ni Simba na Yanga, alafu wakati huo goli lilikuwa la Madaraka
Selemani. Na alinawa pia.
Alinawa mpira alafu akafunga. Kwa ikapelekea kwamba rais wa Simba wa Yanga kuamuru kikosi kitoke nje na akafungiwa kujihusisha na mchezo wa soka kwa wakati ule. Sasa ili tukio la Amissi Tambwe kufanya kitu kama hichi, mimi sidhani kama yeye, kwa sababu pale ni sahihi na mashabiki na mpira ametia kwa mguu, hakutia kwa mkono, japo aliunawa mpira. Tunalaumu sana kwa nini aliunawa mpira, Amefunga kwa mguu Na ni bao halali.
Lakini kufunga kafunga. na ni bao halali kabisa.
Sasa tumulike mchezo wenyewe leo, Simba na Yanga. Vikosi vinatofautiana sana. Wanayanga wana hofu Donald Ngoma huenda asiwepo, ni majeruhi. Simba wanatamba sana, wenyewe tunawasikia mchezaji wao kama Mavugo amerejea kwenye peak sasa hivi.
Mavugo amerejea.
Kwa vikosi vilivyo, Yanga kuanzia goalkeeper, mabeki wao kina Cannavaro na kina Bosuno wengine viungo hadi kwa upande wa washambuliaji ambao leo Yanga huenda wakamkosa Ngoma. Simba wanaonekana wamekamilika, hawana majeraha ya hivyo. Nini tathmini unaiona kwa namna mchezo tutarajie nini?
Mimi naamini mpira wa leo utakuwa na kusherembeana zamu kwa zamu. Sawa? Sababu ukiangalia timu ya Simba, namba nirejee kidogo kwa sababu takriban misimu minne sasa hivi Simba hawajanusa ubingwa.
Ubingwa. Wanarukaruka tu.
Wanarukaruka tu. Wakifika nafasi ya pili wanakuja kutupa nafasi ya tatu, wanapumzika. Na lakini Yanga imeshakuwa sasa katika ile mbadilishano kama tatu tatu mfululizo, na itakuwa ni historia.
Sasa hivi Yanga sasa wanawania ubingwa, wakichukua safari itakuwa ni watatu mfululizo. Na wanabeba kombe lao.
Katika kumbukumbu zangu zinanituma kwamba nafikiria kwamba sidhani katika utawala huu wa Vodacom wa ligi, sidhani kama kuna timu ambayo ilichukua labda hiyo hii ya mara hii ya kwanza.
Kudhamini ligi. Hapana, hajawahi kutokea. Hapana.
Na ukiangalia mechi ya Simba na Yanga, system ambazo zitatumika, walimu ndio wanajua nini wafanye. Kwa mfano, mifumo.
Ile mifumo ile.
Angalia wakati wa mechi ya mwanzo Yanga alitimia, Ngoma alikuwepo. Leo tunasikia tetesi, lakini muda bado.
Huwezi jua.
Siwezi kujua, labda anaweza akacheza. Japo game ilisema kwamba sisi tunamwangalia sana Zanaco, hatumwangalii Simba, ni mechi kubwa hii.
Au mbwembwe tu zile.
Mbwembwe tu zile. Kwa hiyo inawezekana, lakini ni mind game za mchezo zilikuwa Ngoma akacheza.
Naam.
Lakini ukiangalia mwanzo ilitimia, MTN ilikaa pale. Na huku Simba walikuwa na kiama. Naita hivyo sababu ndo washaweka zile combination zao.
Wanavyoita wenyewe.
Yes. Sasa Ubu na Mavugo.
Kichuya, Ajibu, Mavugo.
Sasa na huku tuna Ngoma, Tambwe na Msuva.
Na Msuva.
Sasa angalia nini kitatokea kwamba endapo Ngoma atakosekana. Mimi naona kama Ngoma atakosekana, sidhani kama timu inabebwa na mtu mmoja peke yake. Timu inabebwa na watu wengi, na ukiangalia timu ya Yanga ina safu kubwa ya nasema ya kikosi kipana sana.
Kikosi kipana.
Akikosekana Ngoma, Chilo atacheza, Kaseke atacheza, Mahaji atacheza, mbona wapo watu wengi? Ila tunakuja kupata concession kubwa ya mchezo kwa Ngoma atakosa, Ngoma atakosa kutokana na mchezo kuwa mkubwa. Lakini pia nirudi kwa upande wa Simba. Simba anaenda kuweka kambi Zanzibar. Ilionekana baadhi ya mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba Simba waliwekwa kikao usiku. Na watu wakaanza kutupia lawama kwamba kwa nini mnaweka kikao usiku, wachezaji wapumzike, hii mechi kubwa, wakiwapa stamina usiku kucha.
Pumzike.
Hivi tunavyoongea ilisemekana tetesi kwamba Yanga walinyang'anywa simu si nini. Kwa hii ni mind game za mchezo zote hizi. Kwa mimi naamini mpira utakuwa kusisimua na kushambuliana zamu kwa zamu kutokana na system ya wachezaji watakavyokuwa. Yanga kama kwa watamkosa Ngoma, pengo litakuwepo. Ila wataangalia nani awekwe, nani atolewe. Na kama Simba itakuwa imetimia vile vile, nini kitatokea katikati ya uwanja? Tusubiri tuone.
Na mara zote katika football timu ambayo inakuwa imekamata kiungo siku zote huwa inashinda.
Yeah.
Yanga tunaona pale msimu uliopita alikuwepo Mbutwite kwenye eneo la kiungo. Safari hii mategemeo yao zaidi ni kwa Kamusoko, kuna nani Niyonzima, bado Twite wamemkosa pale. Simba wanaonekana na viungo wengi sana, mafundi wa mpira. Unaona kama vile Simba ndio wakitawala katikati ndio mechi inakuwa ni ya kwao.
Siku zote katika mpira tunaangalia historia na rekodi ambazo zinawekwa. Unachokizungumza Enoch ni sahihi kabisa kwamba timu ambayo imeweka viungo wengi sana katikati inaweza kwa 90% labda za kushinda.
Imekamata kiungo,
Lakini tuangalie Simba wana nini, Yanga wana nini katika sehemu ya kiungo. Ukiangalia labda turudi nyuma katika mechi ya Simba na Azam, fainali labda ni ya marudiano ambako Simba alifunga goli 1-0.
Marudiano. Naam, ya ligi kuu ile. John Bocco.
Ilisababisha watu kutoa maneno makali sana kwa mwalimu wa Simba Marazo Mongo. Kwa nini aweke viungo wengi mtu kama Kichwa akaanza bench? Kwa nini? Kutokana na system ambayo mwalimu wa Azam alikuwa anafundisha timu yake. Kwa na mwalimu wa Yanga akasema kwamba nifanyeje ili na mimi, wa Simba akasema kwamba nifanyeje ili na mimi nisije nikapata madhara. Kwa lazima nicheze kutokana na yeye ambavyo anacheza. So nifanyeje? Lazima niweke viungo katikati. Hivi tunavyoongea, mwalimu wa Simba kashakaa, mwalimu wa Yanga kashakaa. Simba na system ipi ya kucheza? Mara nyingi sana timu zetu za Tanzania tunatumia zile 4-4-2, yani ule msimu wa system za EPL zile.
Wanasema ni universal mfumo, mfumo wa kidunia.
Mfumo wa kidunia.
Wanne wanne wawili.
Wawili. Sasa itakuwa ni ajabu sana kusema labda wawili, watano, wangapi, mmoja. Itakuwa kidogo ina kama ina mushkili fulani hivi, na ndio maana kule kidogo katika timu ya Azam kidogo iliwashinda. Unaona? Sasa turudi hapa katika Simba na Yanga. Sehemu ya kiungo Wakina Simba wana nani? Wapo akina Mkude, akina Kotea, hizo akina nani wamejaa. Huku tuna Niyonzima, labda tuna Kamusoko.
Kamusoko.
Nini kitatokea? 51% kwa 49 mimi natoa. Kwa timu yote ambayo itamiliki mpira kwa sana itakuwa na takriban 51% za ushindi.
Za kushinda.
Possess mpira ikifika 51 kwa 49, hiyo timu itashinda.
Kwamba unavyoongea Salama ni kwamba timu ambayo ita possess, itamiliki mpira kwa asilimia kubwa, unaipa 51% ya ushindi.
Ya, japo tukirudi katika mpira wa mchezo ligi ya raundi ya kwanza, ukiangalia Simba alikuwa pungufu, lakini walidominate sana mpira kwa muda mrefu sana, na light kama sababu anasema neno ningejua huja mwisho wa safari.
Kwa muda mrefu sana.
Mkude isingeonekana tukio la mwamuzi kutaka kudondoka na kupewa ile kadi, ile game Simba alikuwa anashinda, kwa sababu licha ya kuwa alikuwa pungufu, ila shughuli watu wa Yanga waliiona, na ikawa kama Mungu tu, goli la Kichuya pia likaweka historia yake pale, ikaingia wavuni bila kushikwa na mtu yoyote.
Na kupewa ile kadi. Likaweka historia pia.
Kwa kama uliangalia ile mechi vizuri, utaona kwamba nini kingetokea kama Mkude asingeondoka.